Hi ladies and gentlemen, so guys, wait, don't scroll. Sky Victor kuna video alikuja akafanya kwa channel yake ya YouTube na hakuwa amepewa ruhusa na mzungu. Sasa hiyo video ikamletea shida. Sky Victor wamepelekwa kule Lake Naivasha na kampuni inaitwa sijui Vultures, sijui Safaris. Na wacheni niwaambie, Sky ndio alikuwa brand ambassador wa hiyo kampuni mamake wakati alikuwa alive, lakini sahi as we speak right now, wa GP ndio ametake over. Sahi ana post every second. Oh, tumefika Lake Victoria, tumeletwa na sijui Vultures. Oh, Vultures wametupeleka kwa hii hoteli. Oh, tuko hapa tuna enjoy. Oh, sijui what bla bla bla. Guys, huyo mtoto alinyang'anywa simu hiyo siku. Akaambiwa atakuwa anapewa simu. Akaambiwa avoid unnecessary videos, not unless she has been told to post. Niliwaambia mama ni mama, na mama kama mama yako hayupo, mtu mwingine hawezi kukubeba vile alikuwa anabeba anakubeba. Like for example, nyinyi mnasema Sky ako na kiherehere. Mtoto wa nyoka ni nyoka. Sky anakaa Kanyari. Sky hiyo kiherehere yake ndio inafanya akule leo. Now that mama yake she's no more, mnataka muangushe huyo mtoto completely. Hiyo video saa hii iko na almost half a million yenye alifanya. Amtaki akiendeleza kufanya video. Amtaki akiendelea kumarket hiyo kampuni yake yenye yeye ni brand ambassador na alitafutiwa na mamake. Saa hii juu mamake hayuko, you want to see her failing. Na mnajifanya ati nyinyi ni maguardian. And this is why I'm saying juu mtoto wa nyoka ni nyoka. Na Sky kupitia hizo drama zake, kupitia hiyo kierere yake, ndio inafanya alipwe pesa mingi hata kushinda mtu mwenye anafanya kazi. Ndio maana nilisema huyu mtoto apeangwe hata kama ni even 3 days, anaenda anakaa na Kanyari. At least wanafanya videos, wanafanya vituko. Unapata mtoto ameposti kwa Facebook, ameposti kwa TikTok, ameposti kwa YouTube. Vile tu alikuwa anafanya mamake akiwa. Saa hii hamtaki akiposti, mmeshachukua simu yake. Nyinyi ndio mnataka mkuwe brand ambassador wa hiyo kampuni ama ni nani? Juu mumeenda hapo kwa sababu ya Sky. Sky ndio ako, yeye ndio brand ambassador. Lakini wewe wa GP uko na kierere. Saa hii una guys, endeni kwa nini ya huyo Shiro wa GP. Na muende kwa ya Sky. Ako katoto kamenyang'anywa simu kakaambiwa hakuna kupost. Simply because kalikuja kwa mtandao kakaongea mambo yako, kakasema hata baba hakukua kwa nyumba, kakasema vile hata yani ukapata ile story yenye kalipeana pale kwa YouTube ilidipa na yenye wa GP alipeana. Sasa hiyo kitu ikawakasirisha. Saa hii wa GP anashinda akifuatana na huyo mzungu. Jana walishinda huko Lake Victoria akiwa amefuatana na huyo mzungu na watoto wa huyo wa GP. They can't even include one family member yani. Those are mzungu ni total stranger. In fact hata ndawaekea video. Mzungu ako na bibi US na watoto. Mzungu amejaribu kudivorce huyo bibi yake mwenye ako US, amekataa. Kwa nini mnatesa Sky? Hata mamake hajaoza, mumeanza kumtesa. And I knew that. I knew it. Kama mtoto wako talented na wako wako talented, wacha kusikia wivu. I'm feeling very bad. Like I'm not happy. I'm not happy with what is happening and I knew it. In fact, I knew it. Wamama wanakuanga na wivu.
I'm very sure wa GP ndio alisema huyo mtoto anyang'anywe simu. Mnanyang'anya unajua guys, the more mnanyang'anya huyu mtoto simu, the more huyu mtoto ataendelea kuwa na stress. Lakini mkimpea simu, atakuwa anaingia Facebook, anaingia wapi, anajipiga maselfie. Si mnajua huyu mtoto anapenda tu social media. Anaingia TikTok, anaingia wapi, anadance, anafanya vituko zake na brother yake. At least wanasahau kama mama yao alikufa. Lakini saa hii mumemnyang'anya simu, anafikiria, ah, mbona mama wangu ananikazia life hivi? Mbona hao wananikazia life hivi yake? Sasa hawa watu ndio nitakaa na wao. Na mtafanya hata mtoto aanze kuwachukia this early. Si alienda huko Lake Naivasha akasema yeye anasikia ameboeka, like she just want to go home. Mtoto ndio brand ambassador, lakini ile kierere iko na wa GP hata sijui. Kuleni hiyo pesa ya matanga iishe mkiwa na huyo mzungu, alafu mrudishie Kanyari watoto wake. Sasa pesa ya matanga ndio inawafanya murukeruke kama popcorns. Pesa ya matanga surely. Manze tuombee Sky na Victor. Tuombee Sky na Dani, sorry. Dani is okay. Ama maybe ni vile hajazoea mambo ya mitandao. But Sky hayuko okay. Like she's saying she's not even comfortable with those people. Wewe na wewe mzungu unabebewa akili na wa GP ndio akuharibie hata unaweza katazwa hao watoto. Ama guys, nyinyi maoni yenu ni gani? Hapa watafanya hata hiyo kampuni itoe Sky kama brand ambassador. Juu kama wanaenda kwa masafari na she's not posting and she's the one who is supposed to be posting. Juu yeye, I wish mnaonanga mtu tuseme like, let me just give you an example. Wakati ambao mama Chira, shosho ya Chira alikufa, si mliona walipelekangwa na Bonfire, if I'm not wrong. Bonfire and Ventures wakawapeleka Mombasa. Si mliona hapo Bonfire walikuwa wana post, shosho ya Chira ana post, Baba Talisha ana post, eh? Lakini hapa Sky amenyang'anywa simu, she's not posting. How is she going to give a shout out to these wanajiita vichwa ama ni whatever? How is she going to give a shout out to them? How is, na yeye ndio muhusika mkuu hapa. Simrudishie mtoto simu huyu mtoto ako na akili hata kutushinda. Mumrudishie simu afanye vitu zenye anataka kufanya. Ni nini mnashinda mkiwa mumepea mtoto? Ataanza kukonda huyu mtoto, atakonda, atakuwa na stress. Guys, timu mzungu najua mko hapa mkisema oh, wachana na hiyo story, sijui what, but I will not achana na hiyo story.